For us, I told the player it's a privilege. They deserve to be in African Cup of Nations. I tell even the staff who qualified the team here, they deserve a lot of credit. I think for Tanzanian football it's very important to be here in this competition. People must understand the realism. I think it's the third time in life Tanzania participate in this African Cup of Nations, and for Tanzania, for all of us, will be a great experience to learn a lot. How is preparation, how is to play a high level with players who play in Premier League and high level football. We mix some young players, we bring in some young players to get experience like that. And for that, we will try to get result, performance. But the first point is to give a very good image of the Tanzanian football to all Africa and even Europe. But because you will see this African Cup of Nations have a big, big impact and all over the world. And for us, it's important that we want to win, we want to get result, but we need to be realistic to have the feet in the land and try to do our best. Again, Nigeria, again, Uganda, and again, Tunisia, we will play to try to win, but we know our limits. We have limitation, but with a high spirit, a big heart, and a lot of togetherness, we can do something, we hope. I told today the players, nobody can stop us to dream. Our dream is to perform well, try to score goal, try to get a good result, and after we'll see, step by step, game by game. But in personally, myself, what I want to show is Tanzania is a nation with a potential to do something good, and we prepare for the future. Don't forget, 27 is so close as well, and we need to be ready for 27.
Maandalizi mazuri, wachezaji wanafanya mazoezi vizuri tangu Cairo mpaka hapa, tumesafiri salama, tunamshukuru Mungu na wachezaji wanaendelea kujiandaa. Wachezaji wote wanafahamu tumekuja kwenye mashindano, tunataka kushindana. Mwalimu amekuwa akiongea na wachezaji karibu kila siku kuwaambia kile ambacho anategemea kutokana na mafunzo yake, kile ambacho anategemea kutoka kwao. Na kila mchezaji nadhani anafahamu umuhimu wa mashindano na ukubwa wa mashindano. Kwa hiyo wachezaji wote wamejiandaa kiakili na kimwili na wanaendelea na maandalizi ya mwisho kabla ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza. Mi narudia siku zote, wachezaji wanapokuwa katika kambi, wanapokuwa katika michezo, katika mashindano kama haya, ni wanaliwakilisha taifa. Wako hapa kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo Watanzania ambao hawako hapa waendelee kuwaombea wanajeshi wao, waweze kuwa salama, waende kupambana vizuri ili kuhakikisha kwamba tunalirudishia taifa heshima na furaha. Hicho ndio kikubwa. Sisi tuko tayari kupambana kufa uwanjani kwa ajili ya Watanzania wote.
Ya, kikosi kinaendelea vizuri na maandalizi hapa Morocco, na jana tulikuwa tuna session moja baada ya kufika, lakini pia leo tuna session mbili, kwa maana session ya asubuhi, lakini pia tutakuwa na session ya mchana. Wachezaji wote wako na hali nzuri, wako sawa, lakini pia wachezaji ambao walikuwa hawajajiunga na kikosi vile vile pia tayari wamekwisha jiunga na kikosi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na maandalizi, na nia ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michezo ambayo inatukabili.